A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, nimefikiwa mmoja katika akhawati kaniletea clip. Katika klipu hiyo kuna matahadharisho juu ya msahafu ulioenea Zanzibar. Ndani ya klipu hiyo inayotoa tahadhari na msahafu huo, kuna ukhti anazungumza kusema kwamba huu msahafu una makosa tofauti tofauti. Kwa hivyo anatahadharisha wasomaji na misahafu kama hii, na akatoa mifano mbalimbali kwamba kila penye qaf pameandikwa fa, kwa maana kama qul huwa Allah itabidi sasa isomeke ful huwa Allah, astaghfirullah. Na akasema kwa mfano katika surat Takathur, alhaakum imeandikwa alhayakum, na vitu vingine alivyovitaja, na akatahadharisha. Na mimi napenda nitoe tahadhari juu ya hii tahadhari, na tahadhari hii nitaitoa kwa ufupi tu insha Allahu taala, na itakuja klipu nyingine iliyokuwa bayana zaidi biidhnillahi taala. Nafanya hivi kiharaka kuhofia athari inayoweza kutokea baada ya kuenea klipu ya ukhti wetu huyo ambayo katoa matahadharisho hayo kwa nia nzuri tu. Lakini niseme yafuatayo: huo msahafu hauna makosa, huo msahafu ni sahihi, isipokuwa tu kuna mambo tofauti tofauti na vile tulivyozoea. Huo msahafu umeandikwa kwa khati zinazoitwa al-khat al-maghribi, na kwa hakika nishawahi kutolea tanbihi suala hili lilivyozuka miaka kadhaa nyuma. Nafikiri kwa ni mtu wa mwanzo kabisa au katika wa mwanzo kutoa tanbihi hiyo. Misahafu hiyo ilienea baada ya ziara ya mfalme wa Moroko, akachukua kama ni zawadi, kwa hivyo ikagaiwa, kwa hivyo ikafika katika mikono ya watu ambao wasiojua tofauti hizo. Kwa hivyo ikawa inatangazwa kwamba misahafu hiyo ina makosa. Kwa hivyo narejea kusema kwamba hiyo misahafu haina makosa, wala zisije zikachukuliwa hatua mbaya za kuchoma moto au kuiteketeza kwa namna moja au nyingine, bali msahafu huo unastahiki uheshimiwe na kupewa ihtiramu kama misahafu ambayo tumezoea katika visiwa vyetu na Afrika Mashariki kwa ujumla, ipewe heshima, kwa sababu katika klipu hiyo inaonekana msahafu umewekwa chini. Sijui ndio baada ya kuona una makosa kosa kwa dhana zake huyu ukhti yetu, najua kafanya kwa nia nzuri tu, lakini ilikuwa ni vyema, mimi nadhani kabla ya kueneza aulizie watu kidogo waliokuwa na ufahamu mpana zaidi kuliko yeye, ili kile atakachokizungumzia baadaye kiwe ni kitu madhubuti. Kwa hivyo niseme tu, huwa msahafu umeandikwa kwa khati al-maghribi, ambao utaratibu wao fa au fe nukta yake hukaa chini, na qaf nukta yake sisi tuna nukta mbili juu, wao wanaweka nukta moja, lakini katika kuisoma utaisoma vile vile qul, huisomi full. Sasa niseme huo ni msahafu sahihi, na kwa vile kwetu kuna utaratibu tofauti na misahafu hiyo itakuwa ni shida kwa wasomaji wa kawaida kuitumia, na shauri aliyokuwa na msahafu huo imma aupeleke ofisi ya mufti au ampe mtu msomi zawadi au upelekwe pahala ambapo hautokuja kuwa ni fitna Kwa watu ambao hawajazoea kusoma kwa utaratibu wa khati za Maghribi. Nimetangulia kusema insha Allahu taala kwamba nitatolea tena ufafanuzi kwa vizuri zaidi na kwa kituo. Hii nimeharakisha kiharaka haraka tu rekodi ya chapchapu ili kuokoa hali ambazo zinaweza kutokezea, hasa tukizingatia kwamba mitandao sasa hivi ni ukitamka tu ishafika kila pahala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana ma'akum akhukum Khalfan bin Suleiman At-Tiwani. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.